Turudi kwenye kazi zako. Mara ya mwisho tumekutana Mlimani City pale na ulikuja hapa tukazungumza, tukaenda tukaenjoy mziki mzuri.
For sure. Ndio. For sure.
Kila hiti ambayo ulikuwa unapiga watu wow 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 wow.
Yeah.
Ehe, baada ya pale tupe matokeo.
Mambo ni mazuri sana.
Wow.
Leo nilikuwa natamani sana kumkuta Baba Levo hapa.
Na alikusema hapa, ulimsikia?
Nilimsikia kwa nilitamani kumkuta hapa pia nimsaishe, lakini pia mimi naamini timu nzima ya Wasafi ime categories, yani imemaliza kazi yake, kwa imebaki Barnaba kuendelea ku represent bendera na ile nembo.
Ulimsikia, yeah. Yeah.
Lakini pia watu wajue, unapotoka kwenye kitu kikubwa, jambo kubwa kama Verse atanisaidia hii, sometimes sio lazima, lakini inakulazimu you should take a break kidogo.
Okay.
Hata unavotoa nyimbo sio kama unatoa sasa ndo nginja nginja. Kuna muda unatoa, una buy time kwamba you guys amini nipo. Sasa pia kukaa kimya sana, dunia yetu sasa ilivyo, ukitoka hata Instagram miezi miwili tu watu wanakusahau.
Umeona sasa.
Because tuko kwenye ulimwengu wa digital, unatakiwa kuwa pia everywhere. Lakini sasa pia shida yangu mimi sio mtu wa kupush vitu kila saa. Naenda na ratiba sana. Na bahati mbaya au nzuri, nilivyoingia kwenye mtindo mpya wa kidunia na kuingia kwenye soko la kidunia ninavyokwenda, na baada ya kupata elimu na mambo mengi sana, nilikuja kugundua kwa mfano hata siku hizi ukitaka kutoa nyimbo huwezi kutoa tu kila siku. Nyimbo inatakiwa isubmit labda miezi miwili au mwezi mmoja kabla, wala vizuri, lazima uwe na plani.
Yeah.
Kwa ndio maana hata hivi sishangai kwa nini Rihanna alikaa miaka 3. Sishangai kuona wasanii wa Ulaya wanakaga miaka mitatu miwili wamepata break. Sishangai. Kwa hiyo nimejipa break. Kwa hiyo sio niko kimya. Na Baba Levo anataka nisikie kwenye ma challenge yani nione hivyo. Lakini so far so good, ukiniangalia na ukinifuatilia vizuri, mishemishe zangu zinakwenda, movement nyingi, show mengi, endorsement za kutosha.
Mashow ya mengi sana.
Hapa nilipo nipo sipatikani.
Tunakutafuta jana na leo mwezi mzima hatukupati.
Kwa hiyo tunaposema msanii kumachua, sio kumachua kusikia tu mangoma. Msanii anamachua kwa vitu viwili sana. Incomes ambazo zinatoka nje baada ya profit na nguvu kubwa ambayo ametumia. Umuone ana pia kwenye makampuni mbalimbali kama endorsement, kupata brand appearance, vitu kama hivyo, deals.
Yeah.
Na kwa hilo to be honest, mimi Barnaba nimefanikiwa. Yes, so far ukiangalia movement tunaona tu Barnaba amekuwa balozi wa makampuni fulani fulani.
Umefanikiwa.
I didn't mention, siwezi kutaja hapa.
Nimeona hata kwenye page yako inazungumza.
Yes, Kwa hiyo niko hapa nilipo nimetoka tena kwenye maokoto.
Sabasaba nimekuona.
Kwa hiyo Baba Levo nilikuwa naenda Mwanza na show haina poster kama za kina Baba Levo hizi.
Juzi nimekutana na wewe hapo tunapokuwa naenda Mwanza. Yes.
Kwa hiyo kuna utofauti, lakini pia the next lazima ujue mimi nina category yangu kwenye huu muziki. Ukifuatilia sana niko tofauti sana na wasanii wengine sana. Sio kama tunafanana sana, lakini inaonekana maokoto yangu yako tofauti. Mimi ni msanii ambaye nime genesis kwenye corporate sana sana sana. Kwa mfano kama jana nilikuwa na show na haina posters.
Umeona sasa.
Na ni kubwa tu. Wala vizuri.
Kuna kelele.
Yes, juzi nilikuwa na show. Leo wenyewe nilikuwa nina shughuli. Na hapa ninavyotoka na hii timu nimebeba na shughuli, yani manguo yako kwenye gari hapo.
Unaenda kwenye shughuli.
Kwa hiyo na kesho tena asubuhi saa 4 na sehemu fulani nahitajika huko za serikali. Kwa hiyo niliamua kuchagua ukanda wangu ambao nadhani hauna vurugu na hauna kelele, lakini so far so good, we are good, tuna move. Alafu pia usisahau LCD ni album ambayo inatimiza ikifika Agosti tarehe 10 ambayo tulijua ilikuwa tarehe 17, si ndio? Inatimiza mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ni haraka sana kupandikiza vitu vingine, kwa sababu mangoma yangu aliyokuwa mule tu bado mpaka sasa anasumbua.
Mahit.
Kama vitu kama Marry Me, Masayuni, Hadithi, wala vizuri, Tamu Amina Nandi, Unitaki Amina Mbosso.
Yeah.
Kuna mangoma mengi ambayo hata mengine siwezi kutaja bado yana, ndio mengine anachipuka. Kama wimbo wangu na Nandi napata report kama kuna sehemu nyingine ndio unatoboa sasa hivi, vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo album ikifika Agosti tarehe 17 inatimiza mwaka mmoja. It's really better ku buy time, lakini pia tumefanikisha kwa kiasi kikubwa. Album imepata tuzo best album of the year, lakini pia imepata best album pia kwa Rwanda kwenye MVCC. Kama unavyoona pia mangoma bado yanaendelea kufanya vizuri, shughuli zinaendelea. Kwa hiyo kikweli huwezi kukurupuka kurupuka ukababatiza mavitu ya Yesu. Kwa hiyo nadhani nina protocol, nina timu inafanya kazi nzuri. Bahati nzuri rafiki yangu kipenzi, my brother Dangote alishanipitisha kwenye njia zote za tekniki ya biashara.
Chawa wote ushaujua.
Cha watu wanajua kina Vaso ashanipa matekniki kibao. Yani watu tunaelewa protocols kwa hiyo sometimes unaangalia vitu na kuna muda kibiashara pia lazima uache vitu vikupite. Yaani kuna muda unaona kuna watu unaacha watu wanapita, unatafuta time. Music is timing pia, sometimes lazima uangalie timing nzuri imekaaje.
Kuna ambao lakini wameacha upepo ukapita wakapotea kabisa.
Sasa mimi unajua nimeshakaa kitambo sana. Unajua kwanza ukikariri kukaa kitambo na ukapotea, manake uamini unachokifanya.
Mbishi.
If you believe in yourself, huwezi kukaa kwa mashaka kama nikikaa watu hutaki kufanya hivyo. Yes.
Jana.
Na leo. Jana na leo. Jana na leo.